Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina ameshinda muhula wa tano madarakani na chama chake kimejizolea robo tatu ya viti bungeni katika uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana Jumapili, ambao hata hivyo ulisusiwa na chama kikuu cha upinzani. Tangazo lililotolewa mapema hii leo na tume ya uchaguzi ya Bangladesh limeonyesha chama cha Hasina cha Awami Ligi kimeshinda kwa wingi mkubwa uchaguzi huo uliowavutia asilimia 40 pekee ya idadi ya jumla ya wapiga kura. Kufuatia ushindi huo ambao ameupata waziri mkuu huyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pongezi kwa waziri mkuu huyo, huku ahidi kuendelea kufanya naye kazi kwa ukubwa zaidi. Kupitia mitandao yake ya kijamii ya X pamoja na Instagram, Rais Samia Suluhu Hassan ameandika kuwa kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Sheikh Hasina Wazed kwa kuchaguliwa tena kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Bangladesh. Ninatazamia kuinua uhusiano kati ya Tanzania na Bangladesh kwa urefu zaidi. Ameandika hivyo Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mitandao yake ya Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Taarifa iliyotolewa na tume hiyo imesema chama hicho kimepata viti 223, lakini kufuatia ushindi wa wanasiasa wengine wenye ushirikiano na chama cha Awami, serikali ya Hasina itakuwa na wingi mkubwa kwenye bunge lenye viti 300. Chama kikuu cha upinzani cha Bangladesh National List BNP kilihususia uchaguzi huo kikiutaja kama hadaa na kuitisha mgomo wa nchi nzima dhidi ya utawala wa Sheikh Hasina ambaye anakosolewa kwa kuwakabili wapinzani kwa mkono wa chuma. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV. Taarifa hiyo ya waziri mkuu wa Bangladesh akichaguliwa tena kwa muhula wa awamu ya tano. Tutaendelea kujuza taarifa zaidi namna ambavyo zitakuwa zinajiri. Zaidi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.